Tunashukuru hivi karibuni pamekuwa na mikutano miwili. Palikuwa na mkutano wa TCD uliokuwa unajadili masuala ya ujenzi wa demokrasia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na juzi tu tumehitimisha mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa na wadau kujadili taarifa ya kikosi kazi. Tumepokea uchambuzi wa serikali na hatua za serikali kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi. Kimsingi tumekubaliana kwamba kuna hitaji kubwa la kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya yenye misingi mizuri ya demokrasia. Hata hivyo, tumechelewa kuanza kukamilisha mchakato huo. Kwa hali halisi ilivyo, haitakuwa rahisi kukamilisha mchakato huo kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kufanya mabadiliko madogo kwenye katiba ya hivi sasa ya 1977 ili kuruhusu mapendekezo ya sheria ya mabadiliko ya sheria yaliyoandikwa katika kikosi kazi kuweza kukamilishwa. Mabadiliko hayo hususan yanahusu Tume Huru ya Uchaguzi, ushiriki mpana wa demokrasia, kuweza kuwa na wagombea binafsi au wagombea huru, kuhakikisha kwamba rais anatangazwa kuwa ameshinda akipata zaidi ya asilimia 50 ya kura halali zilizopigwa, na vile vile uchaguzi wa rais kuweza kurudiwa mahakamani. Haya tunahitaji yafanyike ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaingia katika uchaguzi mkuu katika hali ambayo patakuwa na amani na usalama na uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.